Akizungumza katika eneo la Makindu, kaunti ya Makueni, Rais Uhuru Kenyatta amewarai wahudumu wa afya kusitisha mgomo wao, kwani serikali inafanya kila iwezalo kutafuta suluhu ya mzozo wa mishahara.
Tusiseme ya kwamba ati mimi lazima nipate ndio nifanye huduma fulani. Unajua hiyo ingekuwa kama tumekataa kuongea
Kadhalika, rais amewasihi wahudumu wa afya kuwajali wagonjwa.
na suluhu itapatikana. Lakini jameni, tuwe watu ambao watakuwa na huruma na maisha ya wananchi.
Lakini mwenyekiti wa chama cha madaktari nchini Samuel Oroko anadai kuwa serikali imekuwa ikiwahadaa kwa miaka 3 sasa.
We shall not negotiate until the government withdraws any court issues if they want to negotiate in good faith. And as we speak, no more talks. The strike continues.
Hata hivyo, mahakama ilitoa agizo kuwa madaktari wasitishe mgomo, amri ambayo imeingia kwenye masikio yaliyotiwa nta. Akizungumza katika kaunti ya Nyeri, kiongozi wa upinzani Raila Odinga amekashifu serikali kwa kushindwa kutatua mzozo huo.
Doctors, in our view, are always very reasonable people, just like teachers, and that this government must create an enabling environment for dialogue.
Why have you taken so long to implement this agreement until we reach a crisis situation?
Baraza la makanisa nchini NCCK limeongeza sauti yake kwenye hali hii inayotishia maisha ya wengi.
We call upon His Excellency the President to personally take charge of the issue as he did with the teachers and bring sanity to the dispute.
Huku viongozi na wahudumu wa afya wakiendelea kulaumiana, wagonjwa wanazidi kuwayawaya kama machela, maskini wasijue wamkimbilie nani. Simon Kigamba, Citizen Nipashe, Nairobi.